Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, as you know, siku chache zilizopita mrembo huyu kutoka nchini Kenya, anamzungumzia Vera Sidika, alitangaza kuachana rasmi na aliyekuwa mpenzi wake, anamzungumzia msanii wa muziki huyu kutoka nchini Kenya pia, Otile Brown, na kusema kwamba Otile Brown alikuwa kwake kimaslahi zaidi. In short, alimvua nguo hivi kwamba Otile Brown alikuwa kwake kimaslahi zaidi, lakini hakumpenda, alikuwa kwake apate umaarufu pia avune pesa, cause Vera Sidika ana pesa chafu. Lakini pia Otile Brown alikanusha taarifa hizo na kusema kwamba walikuwa wakisaidiana, so yeye akimpa pesa Vera Sidika, pia kesho yake Vera Sidika anakuja kumkopa, so walikuwa wanakopana. So hiyo ndio ilikuwa tendency yao kwamba akimkopa anakukopa. So Otile Brown alikanusha hizo taarifa. Sasa leo hii Vera Sidika ameamua kabisa kumvua nguo Otile Brown. Hii ni baada ya kuanika mambo ya chumbani. Ebane, Vera Sidika amefunguka mambo mengi sana na kusema kwamba Otile Brown anakibamia na vitu kama hivyo. Mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kuwa mambo. Leo hii mrembo Vera Sidika ameweza kumvua nguo kabisa Otile Brown. Hii ni baada ya kuweka wazi hadi zile siri za chumbani kati yake yeye na Otile Brown. Alitumia ukurasa wake wa Instagram kwenye storyline yake kwa kuandika ujumbe wa kwanza aliandika hivi: "Just wanna clarify a few things," kwamba leo hii anaenda kuweka mambo fulani sawa. Ujumbe wa pili aliandika hivi: "Concerning my new song Nalia," kuhusiana na ngoma yangu mpya ya Nalia. "I had plans getting to music, so it had nothing to do with anyone." Kwamba nilikuwa na plani hizo za kuingia ndani ya muziki. Kumbuka tu maneno yalianza kuwa mengi sana wakisema kwamba Vera Sidika ameimba hiyo ngoma ya Nalia kuonyesha kwamba anamkumbuka Otile Brown. So amelimiss penzi la Otile Brown, pia amemiss ile nani ya Otile Brown, amemiss ile nani ya Otile Brown. Wakenya wanaita mjulu bang. Ile nani, ile nani, nadhani umenielewa. Sasa ujumbe huu wa tatu ambao Vera Sidika aliuandika ndo kisanga. Alianza kwa kusema: "In-laws, I have a kind request. May you please stop claiming that Otile Brown Mjulubeng, Mjulubeng ni sehemu za siri za mwanaume." So anasema tusidhani kama Otile Brown Mjulubeng made me sing, kwamba tusidhani kama Mjulubeng wa Otile Brown ndo uliomfanya akaimba, kwamba ameimisi hiyo nani ya Otile Brown, that's why akaingia kufanya mziki huo au analia akimlilia Otile Brown. "First of all, it's small." Kwanza kabisa ni ndogo sana, "and should probably be called kijulubeng, not mjulubeng." Kwamba tusiite mjulubeng, ni kijulubeng. Kibongobongo wanaita kibamia, huko Kenya wanaita kijulubeng, kwa mujibu wa Vera Sidika. I don't know Uganda na nchi yoyote ile ambayo unapatikana wanahitaji. "If you think I am lying, ask the girls he's fucked before." Oh my God, ameongea matusi hapo kwamba kama unahisi anadanganya waulize wanawake ambao amewahi kutembea nao. "Second, I was the one even teaching how to," ameongea matusi hapo kwamba kitu kingine mimi ndo niliyokuwa namfundisha jinsi ya kufanya mapenzi. So Otile Brown alikuwa hajui kufanya mapenzi. Yani tatu, alihisi mimi niko addicted na kufanya tendo la ndoa. Na aliona alikuwa akijichezea usiku, yani Vera Sidika alikuwa akijichezea usiku, wakati huo Otile Brown amelala. Sasa Vera Sidika anauliza, if a man can satisfy you, kama mwanaume hakuridhishi, sijui no foreplay, no kisses, no touching, just say up, ameongea matusi, and comes in 10 seconds, kwamba lakini yeye alikuwa tu anajali kufanya mapenzi, lakini ndani ya sekunde 10 tu chali, yani kamoja tu chali. "Of course you will pay with yourself," kwamba lazima tu ujichezee mwenyewe kwa sababu haukuridhishwa. Sasa Vera Sidika anamaanisha kwamba Otile Brown hakumridhisha, na aliweka wazi SMS ambazo alikuwa akichat na Otile Brown akimfundisha jinsi ya kufanya mapenzi. So Otile Brown ni kama mimi jamani, hajui kufanya mapenzi kama Middle Simba. SMS zenyewe ndo hizo hapo. Otile Brown anasema so is blow job romantic?
Vera Sidika anamfundisha it's a part of a romance, foreplay. Jamani, foreplay ni nini? Mimi sijawahi. Ni nini foreplay? Sijui blowjob, sucking nipples, sijui kiss on the neck, licking, ameongea matusi hapo before the action. So Vera Sidika alikuwa akimfundisha Otile Brown jinsi ya kufanya mapenzi. SMS ndo hizo hapo. Maskini wanawake hawa. So ukiachana mwanamke jiandae kwa lolote lile. Ameweka wazi SMS zote alizokuwa akimfundisha Otile Brown kufanya mapenzi. So kumbe Otile Brown alikuwa hajui kufanya mapenzi kama mimi Middle Simba. Ebane, hii ni zaidi ya aibu. So huyo ni Vera Sidika akimweka wazi Otile Brown. Unahisi nini hasa kilichofanya Vera Sidika kumweka wazi Otile Brown? Haikuishia hapo, aliposti uthibitisho wa SMS za wanawake wengine ambao walikuwa wakilalamika na kusema kwamba Otile Brown alikuwa akiwatumia tu apate umaarufu pamoja na pesa. So Otile Brown hana mapenzi ya kweli. Lakini yote tisa, kitu ambacho najua kitamuuma Otile Brown ni kuwekewa wazi sehemu zake za ndani, I mean sehemu zake za siri hadharani. Kwa nini Vera Sidika amefanya haya yote? Je, wana ugomvi? I don't know. Ebane, nisiwe mwongeaji sana. Awe pia sasa unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba,
I wanna take it up.
Middle Simba, we are everywhere.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Middle Simba,
WeAreEverywhere. Middle simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.